Pilato aliandika anuani juu ya msalaba wa Yesu. Akasema Pilato, huyu Yesu mfalume wa Wayahudi. Wayahudi walikataa sana, wakapinga. Yeye akasema, niliyoandika nimeandika, Yesu ni mfalume. Yaloandikwa yameandikwa maishani mwako. Yaliyopangwa na Mungu yamepangwa maishani mwako. Hayupo wa kufuta kauli ya Mungu, wewe ni mbarikiwa. Hayupo wa kupinga kauli ya Baba, wewe ni mbarikiwa sana. Kwa vyovyote vile vile lazima ufanikiwe. Hata kama umetokea familia duni sana, wewe ni mbarikiwa. Hey. Atakukumbuka, atakukumbuka Mungu, atakukumbuka. Usiogope mama, usiogope, usiogope baba, atakukumbuka. Usiogope kijana, usiogope, atakukumbuka Mungu, atakukumbuka, atakukumbuka Baba, amekuchora kwenye viganja vyake, atakukumbuka. Hey, hey, hey. Kipenzi cha Mungu wewe, wewe kipenzi cha Jehova, akuacha mwachie nani? Oh, akutupa mtupie nani? Asikuinua mwinue nani? Mungu atakuinua. Umeumbwa utawale, utawale, vyote utawale. Tumeumbwa tutawale, tutawale, vyote tutawale. Kwa mfano na sura ya Mungu tumeumbwa mimi nawe, vyote tutawale. Fedha, dhahabu, mali yake Mungu wetu, vyote tutawale. Atakuinua Mungu, oh, atakukumbuka. Alifanyika masikini Mungu wetu, tuishi kitajiri. Alifanyika fukara Jehova, tuishi kifalume. Wewe ni tajiri, tajiri, wewe ni mbarikiwa. Ah. Atakukumbuka, atakukumbuka Mungu, atakukumbuka. Usiogope mama, usiogope, usiogope baba, atakukumbuka. Usiogope kijana, usiogope, atakukumbuka Mungu, atakukumbuka, atakukumbuka Baba, amekuchora kwenye viganja vyake, atakukumbuka. Hey, hey, hey. Mungu hamuachi mtu wake, Wake, ila watu wanamwacha Mungu wao. Ndiyo maana wazioni baraka za Mungu, ndiyo maana wanapishana na baraka za Mungu. Mungu hamtupi mja wake, mja wake, ila watu wanamwacha Mungu wao. Atakuinua Mungu, atakukumbuka baba. Mama usilie, baba usilie, utakumbukwa na Mungu. Ndugu yangu usilie, futa machozi yako, utakumbukwa na Baba. Yeah. Atakukumbuka, anakupenda baba, anakupenda, hatakusahau baba, anakukumbuka, anakupenda Mungu, anakupenda, amekuchora kwenye viganja vyake,